Mtu mmoja Jacob akiwa katika safari kuelekea kutafuta kibarua, kutafuta kazi. Hapo akaambia Bwana, kama nitakula vizuri tanipa pa kukaa, maana niko natafuta maisha, natafuta kazi. Fika mahali nikala vizuri, nikavaa, nikashiba, basi Mungu utakuwa Mungu wangu. Sina chote mkononi, maskini kabisa kabisa, mzuri tu. Lakini sasa kinipa msosi nikala, utakuwa Mungu wangu, na chakula nini nitakutumikia, nitakujengea nyumba, jengea ibada, fanya masuala ya ibada, utakuwa Mungu wangu nitakaye kuabudu. Sasa akalala pale mahali, macho yake yalikuwa bado hajafumbuka. Ya haya tu ya kawaida haya yanaona tu hapa ni hapa hapa, okay, ngoja nilale. Akachukua jiwe hilo akalala tu akapumzika. Macho ya kawaida haya hayaoni mbali, sio eh? Alipokuwa amelaza macho ya ndani akafunguka, ba yakaona hapa mahali alipo eh? Kuna wengine wako hapa hawajui wako mahali gani hapa, wanajua tu wamekuja kanisani kama kawaida yao, kama utaratibu, na kwa sababu hiyo wengine hata hawajali, kwa sababu tu si kanisani tu leo hata sipo nani the way sasa vile kwa sababu hujui ni mahali gani, hauko makini, huwezi kuweka misimamo yoyote kwa sababu macho yako bado hayajafumbuka na kuona kitu, so huwezi kuthamini, huwezi kwa sababu macho yako bado huwezi kuthamini, waona kawaida tu za ibada tu vile. So Jacob akalala tu, kajua hapa ninapumzika, nilale kucha asubuhi nimeenda safari yangu. Lakini kunako macho haya sasa yanayo yambia pumzikeni, saa hii yakafumbuka macho. Haleluya, sema macho akafumbuka, macho akafumbuka. Kumbe hapa mahali kuna mambo yanaendelea, mimi sielewi eh? Kumbe hapa kuna ngazi imekamata incha mbingu, incha chini. Kumbe kuna viumbe hapa wanapanda, kumbe kuna vitu vinafanyika sasa spiritually. Eti malaika wanapanda na kushuka. Aya, hii kitu mbona si,